Management iliyokuwa bora, umeelewa? Unapotoka sehemu na msanii pamoja na management, yeye management ndio inakuguide wewe kwamba Noe, leo wewe utapita hapa, kesho utatokea hapa. Haiwezekani huko tu na vibe, umefika Dodoma, unachukua simu yako wewe unawarekodi watu. Yaani msanii wewe ndio una kazi ya kurekodi watu ambao unawazidi kwenye kila kitu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. So tutachelewa sana kufika. Kuhusu clip ya Diamond, kiukweli nampongeza sana. Ni mwana ambaye ameonyesha ni kwa namna gani biashara inatakiwa kufanyika. Namalizia hii 2020, Cristiano Ronaldo kwenye mashindano ya Euro 2020, 2020, wakati wanataka kufanya press, mezani kuna kinywaji fulani cha kampuni iliwekwa. Akaiangalia ile, baadaye akachukua. Vilikuwa vinywaji viwili, fuatilia YouTube utaiona. Akatoa akaweka pembeni, akachukua chupa za maji ambazo hazina lebo, akaziweka pale mezani, akaanza kufanya press. Ilizua mjadala sana. Maybe inawezekana pengine ni mpango wa kibiashara kwenye ile kampuni, lakini inatufundisha nini? Inatufundisha hatuwezi kufanya vitu kwa mihemko ama kwa kujisikia tu linapokuja swala la brand yako ama biashara yako.
Sio hivyo tu, nadhani kuna video clip moja ilishawahi kuenda sana mitandaoni ikimwonyesha mama wa mzazi wa Diamond Platnumz.
Sure.
Mama Diamond alikuwa anarudi nyumbani kama anaenda kumhug mama, kumsalimia na vitu kama hivyo, afu mama alikuwa anakula, kuna maji ya kunywa pale pembeni.
Asante Noe the future.
Alivyoona kuna kamera tu akajua hii ni inakwenda kuwa biashara, so alipiga hivi chupa pap, ikabetuka pembeni kule, alafu yeye akaendelea na mishe zake.
Bana alitupa hivi.
Hiyo ni nini maana yake?
Yeah.
Ukiacha msanii Diamond Platnumz kuwa na awareness ya business na brand ambayo yuko nayo, mama mzazi ama familia wao kwa ujumla najua kabisa bwana, ukifanya hichi kitu hii ni issue ya biashara, wewe ni brandi, ukifanya hichi kitu inakuwa sio kizuri.
Yeah.
So vitu kama hivyo, awareness ni nzuri sana kwa msanii, brand ni nzuri sana, inabidi ujue yani kuna wakati wa kuwa msanii na kuna wakati wa kuwa brand.
Sure.
So kila kitu unafanya kwa sababu tu unataka kufanya ama kufurahisha watu ambao unataka kufanya.
Kabisa.
Kuhusiana na video clip ya Harmonize na ndugu yetu nani anaitwa Alikiba, tutaizungumza bana, kidonge cha moto, sema si mbaya bana. Kama ambavyo tumezungumza kwamba performance ilikuwa zinafanyika pale maeneo ya Dodoma kwenye kikao cha chama cha CCM pale, na vitu vingi vimezungumza, lakini moja kati ya story kubwa inazungumzwa, story behind, ni kwamba show ya Harmonize haikufanyika, yani haikufana, haikuwa na bashasha, na wengi wanasema kwamba hiyo ni kwa sababu Diamond alikuwa amepanda kabla yake, ndio maana hakukuwa na vibe tena, sijui unanielewa.
Dodoma, mkutano mkuu wa CCM. Yeah. Yeah. Nakuelewa.
Ehe, so wajumbe ni kama vile yani kama vile walikuwa wamemaliza yani kusherekea.
Shamaliza vibe na nini?
Ehe, sasa hiyo sijui imekaaje kaka, wewe ulifuatilia?
Sasa hii manake nataka kuaminisha watu kwamba Diamond ni mtu sahihi wa kufunga show. Si ndio bana? Kama alivyosema Moni na Stamina.
Ehe.
Ukimweka Stamina mwanzo umekwisha habari yako.
Ehe.
Ndio kilichotokea pale Dodoma. Hiyo inawezekana ikawa sababu, lakini moja ya vitu ambavyo mimi ninahisi vilifeli kwa Harmonize kwenye ile siku wakati ana perform pale ni maandalizi ya mapema wakati watu wanatoka Dar es Salaam wanaenda pale Dodoma kwa ajili ya kufanya hiyo show ya chama. Kwanza shout out kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na uongozi of course wa chama, vyama mbalimbali naona vimekuwa na hiyo morali ya kutumia wasanii, kazi za sanaa kwa ajili ya kuwaburudisha watu, lakini vile vile kuwavuta watu karibu. Kuna mtu aliimba alisema muziki huo unatumika kuwakusanya watu sometimes kuliko hata kitu kingine chochote. So wanapata nafasi, wanapata fursa na ugali unaingia hapo. Ukitazama performance nyingi za wasanii ambazo zimefanyika, kusema ukweli Diamond Platnumz amefanya performance kali sana ile juzi pale Dodoma. Na ukweli usiopingika, mara zote mimi nitazungumza hapa, kama mtu ataona mimi nina hate, it's okay, lakini kimsingi ni kwamba kuna vitu vingi wasanii wanatakiwa kuvitazama kutoka kwa Diamond ili waweze kufika kwenye zile level ambazo yeye amefika, kama ambavyo alishangiliwa juzi kwenye show ya CCM pale na wajumbe wote, Mheshimiwa Rais akasimama bila kuambiwa simama, umeelewa sijui. Maandalizi ya show, maandalizi ya wewe msanii, kutengeneza brand yako, sehemu ambayo unaenda, unapaswa kufanya nini ili kila mtu aone thamani yako. Ukitazama wasanii ambao walienda Dodoma, kiukweli watu wengi walifanya matukio kwa mihemko, akiwemo Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine.
Ehe. Mhm.
Na wataja hawa wawili kwa sababu ni wasanii, kwa sababu wanatajwa kuwa kwenye hizo top 5 ya wasanii ambao Wengine wanajifananisha na Diamond, wanajipa ukubwa wa namna hiyo, umeelewa? So nawataja hao kwa sababu hiyo ambayo nimeizungumza. Tazama namna ambavyo Harmonize ameenda Dodoma, brand yake namna ambavyo ameitumia Dodoma ni hovyo kabisa. Huwezi wewe bwana msanii Noe unaitwa kwenye show. Unajua sometimes sio mbaya kujichanganya, lakini kuna kitu kinaitwa brand. Ukiifuatilia vizuri brand utagundua kwamba sometimes hata msanii kuonekana tu kwenye macho ya watu with no reason sio sahihi, unaua brand yako. Harmonize, Rayvanny walishajichanganya kwenye makundi mengi ya watu pale pale Dodoma, kutoka Dar es Salaam kwenyewe hapa mpaka wanafika kwenye eneo la tukio. Watu walishamzoea, yani watu walishawazoea wasanii wote wawili. So hakukuwa na kitu kipya. Sometimes kushangiliwa kwenye jukwaa unapaswa pia kuwa mpya kwenye macho ya watu. Diamond, picha linaanza safari ya Dodoma, ameenda kama msanii, as an artist, sio chawa chama fulani. Ukiangalia wasanii wengi ambao wamekwenda Dodoma, sio tu wanamuziki, hata wa filamu, ni watu ambao wamejipa hiyo position ya kwamba wao sasa ndo wajumbe wa kamati kuu.
Ehe. Unamsema kwenye Masanja, ehe.
While not, hao ni wasanii tu wamepata, japokuwa inawezekana sawa wewe ni msanii lakini pia mwanachama wa chama fulani, lakini kwa sababu ya aina ya kazi ambayo unaifanya lazima utengeneze brand, lazima ujilinde, lazima ufanye kitu ambacho chenyewe kitakupa maslahi zaidi pamoja na thamani kwenye kazi yako ambayo unaifanya. Nimezungumza Diamond anatoka Dar es Salaam, picha linaanza kwanza, anasindikizwa na msafara wa magari ya zaidi ya bilioni 4.5 pamoja na lile Bentley la juzi hapa la milioni 900, sawa? Anashuka pale kwenye Rolls Royce, anapanda private jet, anatua Dodoma. Akifika Dodoma, Diamond haonekani ovyo ovyo. Sio kama Rayvanny pamoja na Harmonize ambao tunawaona kwenye klabu usiku wanakula mivinyo pamoja na baadhi ya watu pale. Umeelewa?
Yeah.
Rayvanny anatoka anaenda kwenye klabu ambayo mimi I'm pretty sure hakulipwa chochote, anapewa microphone anaimba kama yeye ndo amealikwa kwenye show. Sijui umeelewa? Diamond hakuonekana popote pale, amekuja kuonekana kwenye show siku ya yeye kuperform ambayo ni siku ya mwisho. Hiyo ndio brandi ambayo inatakiwa kila msanii ambaye anajisema yeye ni mkubwa aondoke nayo. Sasa wewe, sisi tunakuona leo stendi, umefika Dodoma, tunakuona sehemu unakula mishikaki, upo huku unajisogeza sogeza kwa wasanii wengine ili upate video pamoja na picha. Sikuona mimi hayo huo uhitaji kiukweli.
Ah. Je, kama so, anataka labda collab na Alikiba kaka.
Kuna mawasiliano tutazungumza mbali na pale, tulinde brand, na ndio maana nakwambia jamaa kwa nini anafanikiwa.
Eh.
So Diamond umemwona pale baada ya kuperform usiku wake yeye baada ya show ambayo imempeleka eneo la tukio, usiku wake ameenda kwenye hiyo klabu. Alivyofika hapo klabu, remind you, kuna kitu kinatembea sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Issue ya Mike.
Issue ya mic, AY ana perform pale, TID ana perform, Malo ana perform, wanampa Rayvanny sasa ndo aliperform kabisa, yani show ya bure kwamba jamani mimi sio biashara.
Rayvanny aliperform.
Nyinyi mimi naweza nikawapa show ya bure sehemu yoyote ile.
Sure.
Diamond anapewa mic na Sallam SK amefeli kwenye hili. Salamu mwenyewe ndo meneja, tena meneja biashara tunajua tunazungumza, tunasema kwamba ni anajua biashara, anampa microphone Diamond while hakuwa analipwa chochote, alienda pale kama shabiki tu, kama mtu mwingine tu kwenda kustarehe ili aimbe kwenye jukwaa. Diamond alikataa ile mic, na ni mjadala ambao unaendelea sehemu nyingi, nimeandika kwenye Instagram yangu. Yupo sahihi, huwezi kwenda wewe msanii umetengeneza brand yako, unaenda sehemu alafu unapewa microphone unaimba bila agreement yoyote kwa sababu tu uko na vibe, kitu ambacho hakitakiwi. So self awareness ya wasanii wa Bongo wengi ni ndogo, wengi hawana. Diamond ameweza sana, yameshinda. Nakupa mfano mmoja, 5 au 6 years back Harmonize aliwahi kwenda uwanjani hapa kwa Mkapa, nafikiri ilikuwa timu ya taifa inacheza. Wakati yuko pale, jamaa midadi tu ikampanda, akachukua mic akaimba. Alivyorudi usafini, Diamond akamwambia mzee, unatakiwa kulipa nafikiri milioni 100 plus, kwa sababu wewe umepanda kwenye jukwaa, umepanda kwenye uwanja, zaidi ya watu 1000 wako pale, Wanakutazama wewe na unawaimbia bure, while sisi tumekutengeneza, tumetengeneza brand yako kwa pesa nyingi ili ukipanda sehemu tupate pesa. Unapandaje pesa kwa midadi ama kwa vibe? Ndio kitu ambacho wengi wanakishindwa. Hicho ndio kitu ambacho Rayvanny pia ameshindwa kukicontrol. Kafika pale kamuona TID mnyama anaimba, TID kalipwa. Ile ni sehemu yake ambayo anafanyia kazi.
Ni kweli.
Anaimba freestyle, watu wanashangilia, unawatangazia watu biashara. Diamond akasema mimi siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wasanii wanatakiwa kuwa na self awareness, waache kufanya vitu kwa midadi, lakini vile vile hivi vitu vinachangia.
The way mimi nilikuwa napiga story na rafiki yangu mmoja akaniambia hivi, kwa nini wasanii wakiwa wanaenda kuperform pale, kwa nini wasitunge tu ngoma zao direct? Kwa nini wageuze ngoma zao binafsi kwenda kwenye ngoma za chama? Nikaambia sasa hizo mimi sijui makubaliano yao. Unaelewa, sijui, yes, sijui makubaliano yao yamekaaje kiasi cha kusema kwamba hichi kipo hivi.
Yamekaaje?
Lakini nataka tuanzie huko kabla tujafika kwenye hii issue yetu ya leo. Vipi kwako, unaona ni unyama tu au wawe na ngoma zao binafsi ambao zinazungumza kuhusiana chama, yani kwamba unapata ngoma from the scratch kuanzia beats mpaka mashairi?
Mimi nadhani wakirudia ni sawa, kwa sababu unajua issue za kichama huwa hazilast, eh? Ngoma zinatumika tu kwa muda mfupi. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ninaweza kukizungumza, natamani kwenye ngoma ambazo wasanii wamezifanya zile zimehit, zile kali, wapite nazo hizo. Hiyo itakuwa bora zaidi, kwa sababu unajua utaratibu wa ngoma sometimes kuhit au kufanya vizuri inahitaji pate time kidogo.
Sure.
Kuna mtu mwingine ana ngoma kuielewa inachukua wiki moja, kuna mwingine anaielewa baada ya siku mbili, kuna mwingine ikitoka tu anakuwa na vibe nayo na nini.
Ni kweli.
So issue za kichama mara nyingi unaona zinatokea kwa wakati mmoja mmoja, na unakuta ni shughuli ambazo zinafanyika pengine labda ndani ya siku mbili, siku tatu. Baada ya hapo hizo ngoma zinakuwa zitumiki, labda za kuja tena kutumika siku nyingine kama utaratibu wa kichama utakuwa umewekwa na wasanii wanatakiwa kuperform.
Yeah.
So sioni kama kuna tatizo on my side.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, kila mtu aweke maoni yake kwenye Instagram page.